School in Trans Nzoia have benefited from free feeding program from the Mama Feeding Program, an initiative of the First Lady Rachel Ruto, in a bid to keep pupils in schools. Speaking during the donation of the foodstuffs, the school head, Catherine Wafula, noted high cases of absenteeism due to lack of food that has been leading to high cases of dropouts. Wafula said the program, which is spearheaded by the First Lady Rachel Ruto, is set to ensure school-going children are given food when they attend school, thus improving retention.
Na wakati mwingi, wakati watu wanafanya mtihani, wanapitia hali ngumu, maana ya familia ambazo wametokea. Kwingine wana chakula asubuhi, kwingine hawana, na jamii nyingi area hii kama hii village zinateseka sana. Sasa tukaangalia kuwa huenda kwa kusaidia huyu mtoto pia tuko tunamsaidia mama asikuwe na mzigo wa kufikiria kuhusu mtoto huyu siku zote, ili burden ya mama inakuwa easy. Sasa mama anakuwa na wakati wa kufanya kazi nyingine, maana mtoto wake ako sawa sawa. Na pia hii pia tuna motivate hawa watoto ya kuwa wanapofanya mtihani tumebalance equation, hakuna mwenye amekula mwenye hajakula, wote wameshakula. Sasa kwa hivyo wote wanakaa chini ya mazingira ambayo ni sawa sawa.
In my school, I have a population of 1,300 learners, and for the candidates are 300. And as you know, my area, there is poverty.